Zaidi ya miezi 6, wanachama wazee na akina mama wa kikundi cha Gikingi kilichoko kaunti ya Kirinyaga walikusanya shilingi 200 kwa ajili ya sherehe za Krismasi. Lakini anavyotuarifu Fredrick Muitiriri, baada ya kukusanya hela hizo na kumnunua ng'ombe, kitoweo chao kiliibiwa. Tazama.
Hapa ni Kianyaga, kaunti ya Kirinyaga, na hiki ni kikundi cha Gikingi, kikundi kilicho na wanachama 43. Kwa kawaida wakikutana wao huwa na furaha tele, lakini leo nyuso zao zinaarifu vingine. Usiku wa tarehe 14 mwezi huu wa Disemba kulikuwa na wizi uliokuwa unaendelea kwenye zizi hili, na walipoanza siku iliyofuata Ijumaa, kitendawili kikateguliwa. Ng'ombe wao alikuwa ameibwa.
Saa 8 za usiku ndio tuliambiwa hiyo ng'ombe yetu, na hiyo ng'ombe ilikuwa ya sikukuu na iliibiwa, na sasa tulienda mpaka mahali ilikuwa imesijiwa na tukakuta tu hiyo ndio ng'ombe yetu, sababu ilikuwa ile kamba ilikuwa imefunga hiyo ng'ombe, tulipata hapo hapo.
Sio ng'ombe wa kawaida aliyeibwa. Ng'ombe huyu alikuwa ana umuhimu mkubwa kwa wenyeji. Kila mwezi kwa miezi 6 walikuwa wanawekeza shilingi 200 wakilenga msimu huu wa sherehe za Krismasi.
Hiyo tulikuwa tuna contribute kila mtu 200 200 ya mwezi.
We lost a cow due to what we had been planning to have all this, this Christmas of ours. Now we lost it and we never know where to go anywhere else.
Aliposikia ng'ombe wao wameibiwa, gavana wa hapa hakusita na mara moja akawarejeshea hela zao walizokuwa wamekusanya kila mwezi kumnunua ng'ombe aliyeibwa.
So after the cow was stolen last week on Thursday, we have come here, sent by the governor, to buy them the cow so that they can continue with their celebration.
Sasa tunashukuru gavana wetu Anne Waiguru sababu alituletea pesa ya kununua ng'ombe ingine. Sasa sikukuu yetu itakuwa mzuri sana.
Msimu huu wa sherehe unapoanza, maafande wanasisitiza kuwa wako macho baada ya wote waliokuwa mapumzikoni kutakiwa kurejea kazini mara moja kudhibiti usalama. Frederick Muitiriri, NTV.